Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kati ya vitu muhimu sana kufahamu, hii ni moja ya jambo muhimu sana katika maisha yetu sisi kama watoto wa Mungu. Na tunajua wazi kwamba hapa duniani tu katika vita, vita vya kiroho. Maisha ni mapambano. Mafanikio ya kimaisha ni vita, asikudanganye mtu. Mafanikio ya mtu yeyote hapa duniani ni vita, hasa wala ambao wanaitwa watoto wa Mungu. Sitaweza kufanya kurudia sana, lakini tulijaribu kuangalia aina za vifungo ambavyo vimewafunga watu. Nikasema kuna vifungo vya shetani ambavyo shetani anawafunga watu tu, na tulisoma andiko. Lakini pia tuliangalia kuna vifungo ambavyo vinatokana na wanadamu wenyewe. Lakini pia tukaona kwamba kuna laana za wazazi na kukiuka agano. Haya tulizungumza juzi. Lakini pia tulijaribu kuangalia dalili zinazoonyesha mtu amefungwa. Kwanza, kutawaliwa na roho ya hofu ikawa inatawala maisha ya mtu. Lakini msongo wa mawazo isiyokuwa na majibu. Hii ni dalili ambazo zinaonyesha mtu huyu amefungwa katika ulimwengu wa roho. Na tuliangalia pia kusahauliwa. Unaona watu wema wanaweza kukusahau. Na pia jambo ambalo sikuzungumza siku ile ni kuwa na ndoto mbaya. Na niliomba kwa ajili ya watu ambao wanakuwa na ndoto chafu. Mara nyingi ulimwengu wa mtu au ulimwengu wa roho unatambulika wakati unapolala. Unagundua kwamba ulimwengu wako ni ulimwengu gani, yani ni mamlaka gani imeutawala. Unapokuwa na ndoto za kuota unakimbizwa, una hofu, unakimbizwa, wakati mwingine unakula nyama ambazo hujui unakula sherehe gani, wakati fulani unakuta uko na watu waliokufa. Ile ni dalili ya kifungo, dalili ya kifungo. Na unapoona vitu kama ile usivumilie, fuate mtumishi wa Bwana aliyepakwa mafuta aweze kukuombea, usivumilie. Lakini pia katika ulimwengu wako ukijua kwamba umefungwa, unaweza kuwa uoti kabisa ndoto yoyote. Yaani katika ulimwengu wako unakukomea, yani umefungwa kabisa kiasi kwamba hujui kinachoendelea. Ni hatari inapotokea dalili kama hizo. Kwa hiyo hizo ni ishara au dalili zinazoonyesha mtu huyo amefungwa. Na unapoona vile ni ili kwamba uweze kuchukua hatua, kwa sababu najua kabisa kufunguliwa inawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baada ya kuangalia aina ya vifungo, tunaposema vifungo, ina mtu amefungiwa mahali na kuna mlango uliofunga, lakini pia kuna kufuli iliyofunga na kuna ufunguo wa kufungua. Bwana asifiwe sana. Nitakueleza kidogo mambo machache. Mara nyingi kwenye maandiko tunaona neno hilo malango ya kiroho. Malango ya kiroho. Kitabu cha Isaya mlango wa 60 mstari wa 11.
Malango yako nayo yatakuwa wazi daima,
Malango yako yatakuwa wazi daima,
hayatafungwa mchana wala usiku,
hayatafungwa mchana wala usiku,
ili watu wapate kukuletea utajiri wa
ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa.
mataifa, na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao.
Ndiyo,
Kwa maana kila taifa na ufalme wa watu wasiotaka kukutumikia wataangamia.
asante sana. Hii inaona wazi kama malango ya mtu yakiwa wazi, kuna watu ambao wanaamrishwa kukuletea baraka. Labda tuangalie kitabu cha Warumi mlango wa 8 mstari wa 28. Warumi mlango wa 8 mstari wa 28.
Rumi 8 mstari wa 28.
Ehe.
Nao nasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote
Unasemaje? Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote
Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao
Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Ehe.
katika kuwapatia mema,
Katika kuwapatia mema.
yaani wale walioitwa kwa kusudi lake.
Ehe. Kuwapatia mema, neno moja nalipenda pale. Kuwapatia mema. Elewa kwamba malango yanatumika kupitisha majibu ya maombi yetu.
Amen.
Na kama malango Tumika kupitisha majibu ya maombi yetu. Mungu anataka atupatie mema, na Mungu anapotaka kutupatia mema anapitisha yale mema kwenye mlango ili utufikie. Sasa milango hiyo nitakueleza ni nini. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Kuna aina nyingi za malango ambayo Mungu hutumia kupitisha mema yake kwenda kwa mtu. Na ndio maana juzi nilisema kwamba hii lango likifungwa, sasa Mungu anapoleta mema inakuta umefungwa mlango, inakuta kwamba huwezi kupokea kile Mungu anataka upokee. Kuna aina ya malango. Kwa mfano, kuna malango yanaitwa malango watu. Sema malango watu.
Mlango watu.
Watu ni malango, wanatumika kupitisha mema. Lakini watu katika mafungu kama vile kuna watu ambao wamebeba mahitaji ya watu wengine. Kuna watu wamebeba mafanikio ya watu wengine. Kuna watu wamebeba msaada wa watu wengine. Unajua, tunapoomba Mungu kweli Mungu atusaidie, huwezi kumwona Mungu anashuka akamfikia mtu, lakini Mungu hutumia malaika zake, na malaika wale wanaotumwa na Mungu mara nyingi wanatujia kwa sura za wanadamu. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Kuna malango ya watu kama vile, unajua wachungaji ni malango. Wachungaji ni malango ya kutumika kuwaletea watu msaada wa Mungu. Na hapa kuna wachungaji, kuna mitume, kuna manabii, kuna walimu ambao hawa ni malango ya kutumika kuwasaidia watu. Unakuta mtu ameteseka kwa muda fulani, lakini anakutana na mtumishi wa Mungu, anamtamkia neno au anamwombea, kinaisha. Lakini pia unaweza kuangalia Eliya siku moja nilizungumza juzi, anaenda Sarepta. Eliya anakuta kipindi hicho Eliya anaenda Sarepta, njaa ilikuwa kali sana. Na njaa ile ilikuwa kali kiasi kwamba watu yani ilikuwa ni mavi, watu wananunua mavi ya njiwa wanakula. Yani alikuwa mpaka ifika mahali watu wanakula watu. Lakini Eliya mtumishi wa Mungu, Mungu alikuwa amemhifadhi kwenye kijito cha Kerithi, akawe pale. Mungu anatuma kunguru kumpa mkate pamoja na nyama. Unaweza kushangaa jinsi Mungu anaweza kutunza mtumishi wake. Lakini Eliya akitoka katika nyama na mkate, Mungu akakausha kijito akamwambia, nenda mpaka Sarepta, nimemwandaa mwanamke mjane ambaye atakutunza. Hii leo kwamba yule mama alikuwa kwenye maombi akifikiri kwamba Mungu wangu, nikimaliza hiki chakula nitaendaje na maisha yangu yatakuwa namna gani? Alikuwa ni mama ambaye alikuwa mhitaji, na Mungu akaona moyo wake. Mara nyingi maombi tunapoomba, Mungu anaangalia mahitaji, shida za watu. Na utaweza kuangalia mtumishi anaweza kutumwa kwa ajili ya kutoa majibu ya watu. Haleluya.
Amen.
Na hapo tunaona mama ambaye alikuwa amekaa aokota kuni, Eliya akamtokea. Wakaongea, waliongea, baadaye mama akamtengenezea chakula kama alivyohitaji. Matokeo yake yule mama aliishi maisha bora yasiyo na njaa kwa muda wa miaka 3.5. Tunasema 3.5 tu, lakini je, miaka 3.5 mvua ilinyesha? Hii ina maana siku ziliendelea, mama aliendelea kuishi maisha mazuri. Watumishi wa Mungu wanaweza kuwa mlango. Amen.
Amen.
Naelewa kwamba mara nyingi kuna watu wanalia, wanahitaji msaada wa Mungu. Hata tukiangalia kitabu kile cha Kutoka, maandiko yanasema Mungu akasikia kilio cha wana wa Israeli. Alifanyaje? Akatuma Musa. Musa alikuwa ni majibu, alikuwa lango la kuwatoa watu kwenye vifungo waende katika uhuru. Sema amina.
Amen.
Kwa hiyo kuna malango, watu ambao wanatumika kama msaada na wengine ambao sijawataja unaweza kuongezea. Lakini pia kuna malango eneo, kuna malango eneo. Fungua kitabu cha Mwanzo mlango 28 na mstari wa 17. Kuna malango yanaitwa malango eneo, malango eneo. Eneo inaweza kuwa lango la kumsaidia mtu au kubadilisha maisha ya mtu. Lakini hili nataka tuzungumze hapo kidogo. Tusomee 28:17 peke yake.
Mwanzo 28 mstari wa 17.
Ehe.
Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini!
Ehe. Mahali hapa panatisha kama nini?
Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu,
Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu,
napo ndipo lango la mbinguni.
na hapa ndipo kwenye lango la mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyu ni mtoto wa mjukuu wa Ibrahimu. Anafika mahali analala. Mungu anamtokea, yani anaona kwenye ndoto eneo lile kwamba ni mahali ambapo panatisha. Na Mungu alisema naye mambo mengi pale, na yeye akamwahidi Mungu mambo. Wakati fulani eneo linaweza kuwa lango. Kuna wakati ambao Mungu anaweza akukuondoa mahali katika eneo fulani, ukaenda eneo fulani, maisha yako yakabadilika. Lakini pia kuna wakati ambao shetani anaweza kutumika kukufuruga, akakuondoa mahali fulani, akupeleka mahali ili kuteseka. Sababu katika eneo, masuala ya eneo tunahitaji kusikia sauti ya Mungu vizuri sana. Sababu kuondoka mahali kwenda mahali pengine panahitaji sauti ya Mungu. Lakini mara nyingi kuna watu waliondoka mahali wakaenda mahali pengine, Mungu akawatoa sana, maisha yao yakastawi na wakawa maisha bora zaidi. Kwa hiyo kuna malango yanaitwa malango eneo. Lakini pia mtu anaweza kukuondoa mahali ambapo ni mahali ambapo Mungu ndiye alitakiwa, ulitakiwa ukae pale, na Mungu alitaka akujie pale. Ikatokea transfer ambayo inakuhamisha mahali pale ili upishane na mkono wa Bwana. Utashangaa kwamba maisha yako yana maisha yatapata shida sana. Kwa hiyo katika eneo lile tunahitaji uangalifu wa hali ya juu. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Lakini pia kanisa linaweza kuwa lango la nguvu za Mungu. Kanisa ni lango la nguvu za Mungu, mahali ambapo watu wanapokea msaada wa Mungu kabisa. Katika eneo hili ni eneo muhimu sana ambalo Mungu anafungua watu na Mungu anaweza kubariki maisha ya watu. Lakini pia hili linaweza pia kuwa gereza. Sipokuwa makini, naweza kuwa gereza la kuwafunga watu wakae pale kama watu waliofungiwa. Maisha yao ni mabaya, maisha yao ni magumu, hawaruhusiwi kwenda mahali pengine popote, wako katika kama wamefungiwa mahali pale. Na sikiliza nikwambie, nilisema juzi, tunapokuwa tunaendesha maisha ya watu tuelewe kwamba Mungu ana jinsi anakutana na watu kwa jinsi mbalimbali. Kwa mfano mimi ni mchungaji pale, kuna mahitaji ambayo sitaweza kuyafikia yote kwa watu. Ndio maana inabidi saa nyingine nialike watu wengine waje wakutane na maisha ya watu. Biblia inasema kwamba Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Uniongoza katika malisho ya majani mabichi. Hii ni kazi ya mchungaji, kuongoza kundi mahali penye majani mabichi na mahali penye maji mazuri, ili maisha ya watu yasaidike. Lakini saa nyingine usipofika kwamba unajenga mfumo wa kidini, unaweka watu gerezani. Na kama unasikia kwamba mtu anasikia mtu ana kwamba huko mahali hapo, sema usiende hapo. Mtu ana matatizo asiende hapo. Mtu ni mgonjwa asiende hapo. Mtu familia inayumba asiende hapo. Mtu maisha hayaendi sawa sawa asiende hapo. Wakati anasikia watu wengine wanasaidika. Ndugu zangu, inakuwa tumeshindwa kuelewa mambo muhimu. Kwa hiyo kanisa linaweza kuwa gereza bila watu kujua. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo ni lango, ni mahali ambapo watu wanasaidika. Kwenye madhabahu ya Mungu kuna msaada wa kweli kabisa. Mimi nimeona kwa sababu tangu nimeokoka nimepata msaada kanisani, sema amina. Kwa hiyo malango yako mengi, tunaposema malango yako mengi. Lakini pia shule ni lango, shule ni lango, shule ni lango. Na shule na ndio maana ni vizuri kuombea shule. Shule inaweza kuwa lango la zuri la kuwasaidia watu wapate ufahamu mzuri, wapate elimu na wapate maisha. Lakini pia ukiangalia shuleni, mara nyingi mimi kuna kipindi nilishapita sana shuleni. Kuna kipindi nilikuwa nagawa Biblia, kwa nikawa nagawa Biblia shuleni. Niliona wanafunzi, kuna wanafunzi wanateswa na shetani sana, na mapepo wanakaa mahali pale ili kuharibu ndoto za watoto. Siku moja mwalimu mmoja, Alishangaa kuangalia darasani watoto hawafanyi vizuri. Akawaita watumishi wa Mungu wakaja kuomba. Walipokuwa naomba, mmoja kati ya wale wanafunzi kumbe alikuwa mshirikina, na akiwa pale shuleni alikuwa ameandika namba za watoto wote kwenye makalio yake. Majina ya watoto wote darasani ameziandika kwenye makalio. Kwa akikaa chini amekalia darasa zima. Sasa watoto wanaonekana wanafeli tu, wanafeli tu, wanafeli tu. Baadaye walipofanya deliverance pale ndipo wakagundua yule mtoto ndiye anakuwa mchawi darasani. Sasa wakaendelea kumwomboa. Walipotoka kaptula akakuta kweli majina yamechorwa, namba zote, namba zote za watoto. Na wote walikuwa wanafeli, lakini yeye alikuwa yuko kidedea. Watumishi wa Mungu akamwambia mapepo yale akamwacha, akamfungua. Na kufungua pale kulikuwa na masharti. Lazima utamke ili mtu atoke pale kwenye matako ya mtu, inabidi utamke namba kwa jina la Yesu. Kama ni labda anaitwa Gotelfu, sema wewe G toka. Kama ni B, wewe B toka. Yaani na kweli wakatoka. Baadaye wanafunzi wakabadilika. Sasa shule inaweza kutumika. Kwa mfano hata angalia, shule inahitaji kuombewa sana. Mifumo, hata mifumo ya sasa hivi ya Tanzania ni mifumo ambayo hailipi sasa hivi. Inahitaji Mungu aweze kuzungumza na viongozi, wizara ya elimu. Sawa, angalia elimu inakuwa kama mzigo, mzigo sana. Angalia wakati Nyerere anaongoza nchi kulikuwa na vyuo vikuu vingapi? Leo kuna vyuo vikuu vingapi? Wanaotoka vyuo vikuu ni wangapi? Wanaoajiriwa ni wangapi? Sasa kuna haja ya kubadilisha elimu, mfumo wa elimu, kutengeneza mfumo wa kutengeneza mtu apate maarifa, si tu kusoma kama ile ya kina nani, elimu ya kitumwa ambayo haitusaidii. Tunahitaji tuombee serikali ili mfumo wa elimu angalau ufanyiwe mabadilisho. Bwana atusaidie sana. Sababu kwa mfano tunataka watu wawekezaji waje nchini, waje wataalamu, wana ujuzi wao, wanaleta viwanda vyao. Watu wetu wameandaliwa kuendesha vile viwanda, hawana elimu ya kiujuzi. Wakikaa pale watakuwa ni wazoa matofali na wabeba zege. Panahitajika maombi kwa ajili ya kuombea serikali. Haleluya. Kwa sababu elimu shuleni ni lango, lakini pia mahospitali pia ni lango la afya zetu. Pale panahitaji maombi pia. Mimi ni shahidi, kuna watu ambao wanakufa si kwa wakati wao, kwa sababu adui ameingia katika yale malango. Na mara nyingi kuna mambo ambayo kanisa la Mungu lilitakiwa lifahamu ili kuyaombea mambo yale kwa uzito, lakini tunachukulia kirahisi sana. Maadui wanashikilia pale, na adui anaposhikilia pale, unaona maisha ya watu yanadorora. Kule zamani tulikotoka hakuna mwanamke alikuwa anafanyiwa upasuaji. Wanawake mama zetu walituzaa sisi zote bila kufanyia upasuaji, tumbo haijakatwaga. Lakini leo sasa hivi nikiita wamama ambao matumbo yamepasuliwa hapa ni wengi sana. Matumbo yanakatwa. Kwa nini yanakatwa? Kuna kitu ambacho hakiko sawa. Lazima tuombe. Haleluya. Siku moja nikaomba. Mama mmoja alikuwa anapelekwa theater kwenda kufanyia upasuaji. Akaniambia, mchungaji, naenda kufanyia upasuaji sasa. Ndio naenda kufanyia upasuaji. Nikamwambia sasa tulie, mwambie yule daktari akuache kwanza, nataka nitamke neno la Bwana pale. Kama ni kweli, ni kweli kwamba ni utaratibu wa maumbile, nitajua. Nikaomba Mungu. Baada ya kuomba Mungu, Mungu akamsaidia, mtoto akatoka salama. Wewe huoni kama watu walingia wangeombea maisha ya watu wangewa salama? Siku moja nikaenda peleko pale KCMC, nakuta pale mgonjwa ambaye yuko theater anasubiri kufa, kwa maana matumbo yalikuwa yamefunguka, maana alishonwa uzi zikakatika, akishonwa uzi inakatika, kwa hiyo matumbo yamefunguka, yuko pale anasubiri kifo. Nikaja nikaomba katika maombi katika ile chumba. Nilipoomba Mungu, Mungu akafanya muujiza. Kumbe ni mapepo yako pale hayaonekani, yanakataa zishone ili afe. Nikamwambia hautakufa bali utaishi. Na baada ya maombi Mungu akafanya muujiza, maombi matumbo yakajirudia. Sasa kama tungeshughulika kuombea viongozi au mahospitali yetu, kungekuwa mahali pazuri pa watu kupata afya. Lakini mara nyingi kwa sababu tunajua haituhusu. Kuna maajenti ambao wanakuwa madaktari wengine ambao ni wanatumika na shetani. Lakini tukiombea kule, Watu wetu watakaa salama. Sema amina.
Amina, amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ni malango, yako malango mengi ambayo yanatumika kupitisha vitu. Hata soko ni lango. Soko ni lango la kiuchumi, la kuuza na kununua. Stendi ni lango. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini pia akili yako ni lango. Akili ni lango. Timotheo wa pili mlango ule wa pili mstari wa 17. Akili ya mtu ni lango. Tusome pale mara moja.
Timotheo wa pili
Mlango wa pili mstari wa 7.
mlango wa pili mstari wa 7. Nao nasema, yafahamu sana haya nisemayo,
Yafahamu sana haya nisemayo,
kwa maana Bwana atakupa akili
kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote.
katika mambo yote.
Kati ya kitu ambacho shetani anafuatilia maishani na kufuruga maisha ya mtu, anafuatilia katika eneo la akili. Na eneo la akili likishaharibika, tunasema dishi limeyumba.
Amen.
Na mara nyingi watu ambao hawana mwelekeo ni maroho yanayotumika kwa ajili ya kufuruga ufahamu za watu, na wengine wana mapepo yale yanafuatilia kuanzia akiwa mtoto. Ndio maana jitahidini sana kuhakikisha watoto mnawapeleka kanisani wafanyiwe maombi. Mimi nilikuwa nafundisha watumishi wa Mungu. Mara nyingi mimi nilikuwa mwalimu wa chuo, na nikawa na waasa wale watumishi wa Bwana ambao wamepitia mikono yangu wengi. Nikamwambia katika kuna mambo muhimu sana katika huduma za kichungaji. Mtoto anapozaliwa unatakiwa mchungaji wao kwanza kufika pale. Yaani kufika pale kufanya maombi pale, kwa sababu kati ya eneo ambalo mtu anapozaliwa wanamuwai pale pale. Watakuja wamama wanamtamkia maneno, hawajui kwamba yale maneno wanampandikizia vitu vitakavyoletea madhara. Saa nyingine wengine wanamuita labda jina alilorithi la babu, na wanamwambia na ile pombe alikuwa anakunywa, wanamwambia na wale wake alikuwa nawe, muangalie ni yule alikuwa na wake wengi. Wanamnenea maneno mabaya. Na sikiliza nikwambie, siku mtu anazaliwa ni siku muhimu sana. Ile siku ikishadakwa na adui, kuibadilisha inahitaji gharama. Ndio maana mara nyingi waliogundua wakati wa kusema kufanyia sikukuu za kuzaliwa watoto, kuna maombi wanafanya. Ni siku muhimu kuliko nafikiria, kwa maana ndiko hatima ya mtu inashikiliwa au inafurugwa.
Amen.
Na wengi waliharibiwa pale, na baada ya kuharibiwa pale maisha yao yako vibaya, hawana kosa lolote, lakini waliwaiwa, akili zao zikadakwa na maadui. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo shetani akichafua akili yako, amevuruga mambo yako, maisha yako yameshafurugika. Na hii Mungu akusaidie akili yako iponyeke kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Hata kama iliharibiwa, Bwana aiumbe kwa upya kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haya ni malango, ni vitu maeneo ambayo yanahitaji ulinzi wa hali ya juu sana. Lakini pia vipawa na karama ni lango. Vipawa na karama ni lango. Fungua kitabu cha Mithali 18 mstari wa 16. Mithali 18:16.
Mithali 18 mstari wa 16 anasema, zawadi ya mtu humpatia nafasi,
16. Zawadi ya mtu humpatia nafasi,
humleta mbele ya watu wakuu.
umleta mbele ya watu wakuu. Hiki ni kipaji cha mtu. Kila mtu, hakuna mtu ambaye hana kipaji. Hakuna mtu ambaye hana kipaji. Kila mtu anacho, lakini kinaweza kufunikwa, kikafukiwa, usiwe lolote. Na hata ukisema chochote hakuna mtu anakuelewa. Mara nyingi tumekuwa na tabia ya kuigiza, tunaigiza vitu vya watu, lakini kila mtu ana kitu chake ambacho ni unique kabisa, kila mtu. Lakini kile kikiwa kimefurugwa hakina maana. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Bwana atusaidie sana.
Amen.
Lakini pia vitendo vya utii Vitendo vya utii ni lango.
Thank you.
Vitendo vya utii ni lango. Maandiko yanasema mkikubali na kutii mtakula mema nchi.
Amen.
Kuna wakati Mungu anaweza kusema nawe kitu ili akutoe eneo fulani. Na mara nyingi watu ambao Mungu anataka kubadilisha maisha yao, Mungu anaweza kukuagiza aidha toa sadaka au fanya kitu fulani. Kama vile Mungu alipotaka kubariki Ibrahimu, anamwambia nitolee mwanao. Mungu hakutaka mtoto, alitaka aone utii wake ili aweze kuwekeza kitu chake. Mwanamke tuliosoma Sarepta aliyemwambia nitengenezee chakula. Huyu mama kama angekorofisha au akatae kutii, angekufa na njaa au afikiri Elia ana shida. Sikiliza, Elia ana shida gani? Mtu alikuwa anakula mkate, wakati watu wanakula mavi, Elia anakula mkate na nyama.
Amen.
Kwa hiyo anatokea mtu anakula nyama na mkate, yani kwanza ndio alisema nyama zinatoka tu. Anamwambia mama nitengenezee. Yani angefikiri Elia ana shida na kuambia angekufa na shida yake. Lakini bahati nzuri yule mama alikuwa na ufunuo wa ajabu sana. Kwa hiyo tendo la utii linaweza kuwa lango la kukutoa mahali pagumu kabisa, hutaamini.
Amina.
Cha msingi ni kutii kile Mungu anazungumza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na mara nyingi wengi wanakosa hizo fursa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao na kuona mambo ni sawa. Sikiliza nikwambie, Mungu wa mbinguni ana taratibu zake za kutenda kazi. Sema amina.
Amen.
Na jinsi unajua kila mtu Mungu ana saa ya kumjilia na anapanga ratiba ya kumfikia, lakini jinsi anavyonifikia mimi si kama atakavyokufikia wewe. Kwa hiyo kuwa mtu mwelewa ni jambo muhimu sana.
Amina.
Lakini pia cheo ni mlango.
Amen.
Cheo ni lango.
Yes.
Nataka nikwambie cheo ni lango.
Timotheo wa pili.
Timotheo wa kwanza. Pale nafikiri inasema hivi, nataka dua zifanyike kwa ajili ya wakuu, viongozi waombeo. Kwa nini? Kwa sababu cheo akipewa mtu madaraka, ile nafasi inaweza kwa sababu ya watu kuwa bora au watu kudhoofika kabisa. Kwa sababu cheo kinapitisha, ni lango la kupitisha baraka za watu wa mahali eneo husika. Kwa hiyo cheo ni kitu muhimu sana katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ndio maana hata tunapokuwa na tunahitaji viongozi, ni vizuri kuangalia nani tunamweka mahali husika. Maana kuna mtu akikaa katika nafasi, matatizo yatakayokupiga utashangaa. Kwa maana pia ameshapewa na nini? Mamlaka. Yeah?
Yes.
Bwana atusaidie sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, malango yapo mengi. Nafikiri umeshapata mwanga kuhusu malango. Sasa haya yote yana lengo la kupitisha vitu, lakini pia kwa upande mwingine yanaweza kupitisha vitu fulani. Nategemea ni nani yuko kwenye lango lile husika. Sema amina.
Amina.
Sasa baada ya hapo nimalizie kwa kipengele hiki. Haya malango tunayafunguaje? Funguo za haya malango zikoje? Hebu tuangalie kidogo. Tuangalie funguo za kufungua malango. Ziko funguo kama 4 kama si 5. Kuna funguo tulizopewa za kufungua malango au makufuli haya yaliyofunga watu. Hakuna tatizo lisilokuwa na ufunguo wa kulifungua. Hakuna tatizo lisilokuwa na ufunguo wa kulifungua. Ndio maana sisi kama banzuri, sisi wa Pentekoste tuna tabia ya kuomba Mungu. Kuomba Mungu ni point sana katika matatizo. Unaweza kuombea tatizo kwa sura hii lisaidike, lakini haimaanishi kwamba halitoki. Ni kwamba hujapata njia ya kulifungua. Maana kila tatizo lina jinsi lilivyofunga mtu.
Na unapogundua jinsi ya kulifungua, ndipo unaweza kugundua jinsi ya kusaidia tatizo husika. Funguo ziko kama nne. Funguo wa kwanza tunauita ni Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu ya muda. Warumi mlango wa 8 mstari wa 26.
Warumi 8:26.
26.
Na anasema
Nasemaje?
kadhalika Roho naye
Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu.
hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo, lakini Roho mwenyewe hutusaidia kuomba kwa kuugua kusikoweza kutamkika.
Ndio. Ndio. Kutamkika. Matendo ya Mitume 10:38. Matendo ya Mitume 10:38. Tusomee tena mara moja.
Matendo ya Mitume 10 mstari wa 38. Nao nasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu
Unasemaje? Jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho wa Mungu na nguvu,
na nguvu, naye akazunguka huko na huko
naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi,
akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye.
kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Lakini kitabu cha Luka mlango wa 8, Yesu akasema, Roho ya Bwana i juu yangu, maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, kuwafungua waliofungwa, kutangazia maskini, kutangazia mateka uhuru wao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Sasa sikiliza nikwambie, Roho Mtakatifu ndiye ufunguo wa kwanza kabisa. Na kumbuka, Roho Mtakatifu anafanya kazi na watu, na kwa kuwa anafanya kazi na watu, ndiye anatoa ufunuo wa tatizo husika limemshika mtu huyu, kinahitajika nini ili mtu huyu asaidike. Haleluya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatoa njia ya kumsaidia mtu na anafungua vifungo mbalimbali. Naelewa kwamba ulimwengu wa roho kuna mapepo ya aina mbalimbali, ngazi tofauti. Roho Mtakatifu ni nguvu. Biblia inasema kwamba Yesu akawaambia mitume, msiondoke Yerusalemu, kaeni hata mvikwe uweza utokao juu, nanyi mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Roho ni nguvu, dynamic, ni nguvu ya kuleta mabadiliko maishani mwa mtu. Nasikia Roho Mtakatifu anapoingia katika maisha husika, hata kama yamegandamizwa na adui, maroho na mapepo yote yana adabu kwa Roho Mtakatifu,
Amen.
haijalishi ni yapi. Sasa huu ni ufunguo mkuu kabisa ambao unatumika kufungua. Na kumbuka kwamba maroho ndiyo yanatesa watu, mapepo yanatesa watu. Sasa Roho Mtakatifu ndiye nguvu ya kuliondoa lile pepo ndani ya mtu. Amen.
Amen.
Lakini ufunguo wa pili ni jina la Yesu. Sema jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Jina la Yesu ni ufunguo. Yohana mlango wa 14 mstari wa 14, 13.
Yohana 14.
13.
Yohana 14 mstari wa 13. Nao nasema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu,
Mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Amen.
Jina la Yesu, bila shaka kwamba Mungu alimkirimia jina lipitalo majina yote, ili kila goti na kila kinywa kiweze kukiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Na Petro akasema hakuna jina jingine tulilopewa sisi wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu. Sasa nisikilize nikwambie, Biblia inapozungumza jina la Yesu, Yesu ndiye anaitwa mkuu wa uzima, ndiye amepewa daraka la utawala unaoitwa uzima. Anatawala kwa uzima. Uhai wowote unatoka kwa Yesu. Kwa hiyo tunapotamka uhai, tunapotamka Yesu, tunatamka uhai.
Tunatamka kuinuka. Kama ulikuwa umezikwa, kunatamka Yesu, uhai unakuja. Kwa maana ndiye amepewa heshima na mamlaka ya kumiliki uhai wa wote wa watu na uhai wa mimea, yani dunia, uhai wote. Huu ni Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Ndiye anamiliki uhai. Kwa hiyo tunapotamka jina la Yesu, mabadiliko yatatokea mahali popote. Labda tu uelewe nguvu ya hii kitu. Huu ni ufunguo ambao unafungua maisha ya watu hata sasa. Sema amina.
Amina.
Na tunapotamka hata hapa, ndio maana mimi naamini kutumia hilo bila kuchanganya chochote. Lina nguvu bila kusaidiwa, lina nguvu kupita chochote. Jina la Yesu, haleluya, ni jina lipitalo majina yote.
Amen. Amen.
Kuna majina lakini yasema kwamba jina alilolirithi Yesu, yani jina alilolipewa akalipewa kulimiliki, ni jina lenye mamlaka. Anaitwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu. Alimuona Isaya miaka 600 kabla Yesu, anamuona Mungu mwenye nguvu, mshauri wa ajabu, mfalme wa falme. Haleluya. Lakini anajitangaza kule kitabu cha Ufunuo, asema nilikuwa nimekufa lakini sasa ni hai na ninazo funguo za uzima na funguo za mauti. Hata kama kufunga nani, lakini na uwezo wa kumweka huru. Hata kama amelaaniwa, na muweza kumbariki. Maandiko anasema alilaaniwa ili aliyelaaniwa atakapomfikia laana inaondoka. Haleluya.
Amen, amen.
Unaweza kuonekana si kitu, lakini nakwambia ukifika kwa Yesu unakuwa kitu. Unaweza kuwa umedharaulika, lakini ukifika kwa Yesu unapata heshima. Unamhitaji Yesu peke yake. Asema huo ni ufunguo wa kufungua maisha. Maisha yanakuwa safi. Haleluya.
Amen.
Maisha yanakuwa safi. Ulikuwa una sera, baada ya Yesu kuingia unapata sera. Ulikuwa una dili, baada ya Yesu una dili. Unaonekana una maana. Haleluya. Ni Yesu ndiye maana ndani yetu. Jina lipitalo majina yote. Napenda Yesu Kristo. Nampenda Yesu. Haleluya.
Amen.
Tusimame.
Hakika wema nazo fadhili.